Wa Elimu Afrika na kwenye kipindi chetu cha elimu, na hii ni Elimu Afrika. Leo tunazungumza mambo machache kuhusu elimu niliyoipata nilipotembelea chuo cha kilimo Morogoro au kwa jina la SUA, Sokoine University of Agriculture. Nilitembelea kitengo cha Panyabuku ambacho kiko chini ya APOPO. Wanahusika na masuala ya ufundishaji wa panyabuku, namna ya kugundua wapi pametegwa mabomu ya ardhini. Katika matembezi yangu tuliweza tukaonyeshwa kwa ufupi mahali ambapo panya walipo, nyumba zao. Tukazungumza kidogo na mhusika ambaye alikuwa Bwana Shafii, alitupokea vizuri pale na kutupa mwanga halisi wa jinsi gani wanawapata wale panya. Baada ya kuwapata wale panya, wanaanza kuwafundisha wakiwa na umri mdogo. Kadri siku zinavyoendelea, wanawabadilishia mbinu na mbinu mpaka wanafikia kuwa wabobezi ambao wanaweza wakachukuliwa hapa Tanzania na kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kutambua wapi pametegwa mabomu au maeneo ambayo yanahisiwa kuna mabomu yametegwa, basi wanaenda kutambua yale mabomu. Kimsingi katika safari hii nilikuwa na marafiki zangu ambao tulitembelea pale, tuligundua mambo mengi, na niseme tu kwamba kitu kikubwa nilishangaa ni kwamba panya kumbe unavyomfundisha anajifunza na anazungumza kwa vitendo. Na tulivyotembelea yale mabanda, tukamuona panya mwenyewe, nikamshika, na panya nilimuona ni mkubwa tofauti na hawa panya wa kawaida tulionao. Tukatoka pale tukaenda kwenye eneo ambalo wanafanyia mazoezi. Hatukubahatika kwenda porini ambapo wanaenda kabisa kutegua mabomu ya ardhini, lakini tuliweza kujifunza pale. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba Watanzania tuna baraka ya vitu vingi. Unaweza ukashangaa Tanzania ndiyo imewekeza katika kile kwa kupitia pia wafadhili na wadhamini na watu wengine, lakini Tanzania imejiwekeza pale kwa ajili ya kufanya mafunzo yale kwa wale wanyama au kwa wale wanyama au kwa maana ya hawa panya, na wanaiwakilisha Tanzania. Yaani panya wameweza kuiwakilisha hata Tanzania nje ya nchi katika kufanya huo ugunduzi. Ukiangalia kuna Watanzania wengi wako hapa lakini kwa bahati mbaya labda hawajajua. Maana natumia fursa hii katika kipindi hichi cha Elimu Afrika kuwaasa wenzangu, mkiwa na muda wa ziada ambao mnaweza mkawa mnataka kwenda kufanya matembezi maeneo mbalimbali, fikeni pale chuo cha SUA. Kuna watu wazuri wanaweza wakawapokea vema kwa nidhamu na staha na wakawapa elimu. Lakini pia kuna watu wanatoka nje ya nchi wanakuja Tanzania kwa ajili ya kufika pale SUA na kutambua kile kinachofanyika na APOPO. Niseme tu itakuwa ni aibu na fedhea kama watu wako Morogoro, watu wako Dodoma, watu wako Dar es Salaam, watu wako Tanzania hawajawahi kupata fursa kwenda kutembelea kile chuo na kujionea hichi ambacho kinafanyika kikubwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Lakini tunatambua kwamba maisha ya wanadamu yanaokolewa na mtu yeyote, na sasa hivi unaona kama APOPO wanavyofanya kwa mustakabali wao, wanasema kwamba wao nia na madhumuni ya kuwafundisha wale panya ni ili waweze kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu na watu wote waliopo na mimea na wanyama na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaletewa madhara na mabomu. Lakini washukuru sana sana chuo cha SUA kupitia kitengo cha APOPO kutupokea vizuri sisi kama Elimu Afrika.
Tulifika pale tukasema hii elimu tunayoipata kupitia pale, tuwaambie Watanzania, tuiambie dunia kwamba Tanzania inafanya kitu kizuri kupitia chuo cha kilimo cha Sokoine pale Morogoro, na watu waende wakajifunze, wanafunzi, kwa sababu kunawezekana hata kuna wanafunzi wanamaliza chuo cha SUA wenyewe kwa sababu wako kwenye vitengo tofauti au kampasi tofauti, wasipate fursa ya kwenda pale. Ni waase wanafunzi, wakati mnafanya study tour zenu, arrangement ya study tour, mlioko jirani au mlioko popote Tanzania, nendeni pale mkajifunze, kwa sababu kwa kweli kuna jambo la kujifunza kubwa ambalo wewe mwenyewe binafsi linaweza likakusaidia katika maisha yako. Tunawashukuru sana, tunashukuru Tanzania kukubali kufanya vile, na tunashukuru vyombo vyetu vinavyohusika kuwasaidia Apopo kufanya mambo yao vizuri. Kwa kweli wanafanya kwa ustadi wa hali ya juu na kwa weledi ambao tulishangaa. Kwa kupitia video yetu hii na picha mbalimbali mtajionea baadhi ya mambo na mtajifunza na mtasikia, lakini pia mtumie fursa ya kuona mustakabali huu, basi muende mkatembelee eneo, lakini pia mnaweza mkapitia kupitia mitandao ya kijamii au kupitia YouTube na maeneo mengine kupitia ile nani jina lao la Apopo mkaangalia. Sisi tumefurahishwa na tukasema kwa kweli hatuendi tukajifunza tukajifungia nyumbani na elimu hii, basi tuwaambie na wenzetu, tuwashirikishe na nyie muweze kuelewa kinachofanyika pale na Apopo. Basi wapenzi watazamaji, baada ya kupitia kwa undani na kuona picha mbalimbali na kuangalia baadhi ya yale ambayo tumeyanufaika kule, nadhani na wewe utakuwa umejifunza jambo. Sasa ni wakati wako kuchukua hatua, kufika pale Apopo ukajifunze zaidi, kufika pale chuo cha SUA ukajifunze zaidi. Tuwashukuru sana, endeleeni kuangalia na kunufaika kupitia kipindi chetu. Endeleeni kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Elimu Afrika kupitia Instagram, Facebook, Twitter, blogu pamoja na YouTube. Utatupata na tunaomba tupe maoni yako, lakini endeleeni kutufuatilia na tunawashukuru mkiendelea kutufuatilia kila siku. Asanteni.